Maji hapa.
Mwandale, urudi nyumbani kazi.
Mwandale, nenda kaniandalie chai sasa hivi, sasa hivi.
Mwandale, huu sio muda wa chai, muda wa kwenda shamba saa hizi, kwenda kufukuza ndege. Wewe vipi?
Mwandale, unaenda wapi eh? Mwandale, hebu piga deki. Huu sio muda kwenda shule.
Kaoshe vyombo bwana.
Mwandale.
Mwandale.
Ni Mwandale.
Mwandale.
Wewe Mwandale, wake up.
Mwandale kaoshe vyombo vipi jamani?
Mwandale, mimi
Mwandale.
Wewe.
We Mwandale.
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 Oho, bwana Mapesa.
Ala, sema.
Karibu bwana.
Leta habari.
Ndio bwana.
Eh.
Habari gani bwana?
Kama unavyoziona.
Naona umekuja na muda.
Na nimekuja kweli, umeona mzigo?
Eh?
Yaani unahesabu mwenyewe.
Wametimia ng'ombe 400 wale?
Nakwambiaje? Ndio maana nimekuja nao mwenye zaidi waone. Waangalie sasa.
Ah, kweli wewe uko sahihi.
Hapo ni wewe.
Mama Mwandale, njoo mke wangu.
Baba.
Njoo mke wangu.
Wewe vipi?
Sasa mama, mke wangu, sasa neema imetudondokea.
Neema tena.
Mshapata shortcut. Tazama ng'ombe wale wako 400 wale.
Wanani?
400 wa kwetu wale tumeletewa sisi.
Wewe usitanie. Ah! Mume wangu mimi ninavyokubariki siku moja hujawahi niangusha. 400.
Wale ng'ombe 400. Sasa anachotaka mzee Mapesa, tumpe Mwandale akakae naye kwake au anamsaidia saidia kazi.
Eh. Ndio.
Si unajua mkewe alifariki? Si ndivyo hivyo?
Barabara.
Sijakuelewa vizuri.
Wale ng'ombe 400 wale wote ni wa kwetu, anatupa sisi. Ili ombi lake anataka Mwandale akakae naye nyumbani kwake au anamsaidia saidia kazi. Mkewe amefariki, sasa hana mtu wa kuishi naye.
Na shule.
Shule wanataka kunikorofisha hapa mimi. Wanataka mnisubiri hapa sasa hivi uko shule ya msingi. Eh? Haya ni sekondari mpaka sijui chuo. Mimi nalipa pesa zangu tu muda wote. Wakati neema ishakuja ng'ombe 400 wale, mimi nikatae.
Baba Mwandale, tusitaniane. Kwenye swala la shule kwa mtoto sio kweli. Huyu shule anaenda. Hilo la kwanza. La pili, mume wangu tutafakari mimi na wewe kwa pamoja. Wewe Mgumbalo, mimi mama Mgumbalo, na mtoto naye Mgumbalo. Kweli jamani? Ah, kweli? Sio kweli. Shule huyu anaenda.
Wewe unanipanda mimi kichwani. Unanipanda mimi kichwani, mwanamume nani mimi? Sasa mimi nasema hivi, huyo atakwenda kwa mzee Mapesa na mimi siwezi kuacha ng'ombe 400. Utaondoka wewe kama utaki. Sawa? Bwana, mzee mwenzangu usiwe na wasiwasi.
Na. Ehe.
Mimi ndio baba na ndio naongoza familia hii.
Sawa sawa. Na mimi ndo niko hapa.
Ewa.
Baba sio nimekupunguza. Ndio, sikiliza, mimi niko pale kijiweni.
Sawa.
Nakusubiria wewe.
Wewe usiwe na mashaka.
Maliza Mwambie watu wako.
Tumeshamaliza. Haya bwana.
Usijali. Eh.
Haya bwana. Sasa tafadhali sana naomba unielewe. Kama mnadanganyana huko sijui kwenye makongamano yenu sijui mikutano, hapo nyumbani kwangu mimi.
Baba Mwandale, nisikilize mume wangu. Hata kama basi ndio shule mtoto hajaenda, hebu tumuonee huruma hata huko upande wa leba basi. Wanakufa hawa siku hizi, kujifungua kwenye umri mdogo jamani. Kweli mume wangu huko nako hujawaza.
Wewe unamkufuru Mungu sasa wewe. Wewe una matatizo wewe. Wewe nimekuoa ukiwa na miaka 14 na umemzaa huyu Mwandale. Mbona ukufa? Mbona ukufa?
Mume wangu ilikuwa bahati tu hiyo kwangu. Lakini sasa hivi wanakufa kila siku na tunasikia. Mume wangu.
Wewe sasa mimi nasema hivi, hii kauli ya mwisho. Huyo ataolewa na mzee Mapesa na ng'ombe 400 mimi nitachukua. Nimemaliza. Msinipangie masharti hapa mimi nyumbani kwako. Eh, baba, una adabu.
Mume wangu unanikosea lakini.
Wewe kata makofi. Bao. Nimesema ni ng'ombe 400 siwezi kuacha mimi. Bao.
Mume wangu lakini.
Toka hapa mumeo nani wewe?
Kwa nini mimi? Yananikuta haya, kwa nini mimi? Shule niliambiwa mimi Rais Samia wa kesho. Tulia usome yanayofuata, eti ndoto zangu ziishie hapa. Kwa nini mimi?
Unalia? Unalia? Mwanamke leo analia, mtoto wa kike leo analia. Kwenye serikali hii inayoongozwa na mwanamama jemedari mwanamke, unalia. Wewe umesema shuleni umeambiwa wewe ndio Samia anayefuata. Si umeambiwa wewe ndio Tulia Ackson anayefuata? Sasa wakikusikia unalia? Je, wakikusikia unalia? Wewe si umesema ndio role model wao wewe? Mtoto wa kike alii. Umetajiwa ng'ombe tu leo unalia. Wakikusimulia kesi zao walivyopambana wakafika hapo walipo. Mtoto wa kike alii, hizo salama za kulia. Tumeshapitwa. Hiyo tifu wako hapa. Shule Kibaha iko pale. Unashindwa kupita kizuizi kidogo kama kile, kamba ndogo kama ile, ili uweze kutimiza ndoto yako. Hebu tazama mkono wako wa kushoto. Kuna nani? Tazama mkono wako wa kushoto. Samia unamtaka ndio huyo hapo. Mama Hussein Mwinyi ndio huyo hapo. Mama Mkapa ndio huyo hapo. Tazama kulia kwako. Tazama mkono wako wa kulia. Hawa wote wapambanaji, wanawake wapambanaji, wamepambana, wamesimama. Viongozi wote wako hapa. Mabalozi wako hapa. Mwandale unalia, acha kulia. Hebu jikague vizuri, angalia ile si kamba tu, unashindwa kuvuka pale. Mfuko wa fursa sawa kwa wote upo. Shule Kibaha kama unataka kusoma utaenda kusoma, ipo. Lazima mapinduzi yaliyofanyika yasirudi nyuma. Umesikia? Haya, jikague, weka sketi yako vizuri. Weka soksi zako vizuri. Kora lako angalia, madaftari sawa sawa, kalamu viko tu vizuri. Haya, nenda. Nenda kavuke pale. Nenda. Inuka, inuka, inuka. Inuka, watu hawajaribu mara moja. Rudi nyuma, rudi nyuma, jipange. Rudi nyuma, jipange. Jipange vizuri, chomekea vizuri, angalia vizuri. Nenda! Nenda Mwandale, nenda, nenda, nenda. Nenda, nenda. Inuka. Watu hawaanguki mara moja wewe Mwandale. Watu hawaanguki mara moja, wanaanguka zaidi ya mara moja. Huwezi kuwadhalilisha kina mama leo wewe. Mwanamke arudi nyuma hata siku moja. Nenda, nenda mara tatu. Nenda, nenda, nenda. Nenda. Inuka, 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 inuka. Inawezekana socks hazijakaa sawa sawa. Pandisha socks vizuri. Hatulii sasa wewe. Watu walisema hawezi, maajabu wameyafanya umeona? Maajabu aliyofanya Samia umeona? Tuzo za heshima amepata ndani ya mwaka mmoja. Nchi nenda kule mbele. Nenda, nenda, nenda. Nenda.
Mimi ndo Mwandale. Mimi ndo Mwandale. Je, mnanikumbuka? Mimi ndiye yule niliyepitia magumu. Nilidondoka mara nyingi, nilidondoka sana, lakini sikuwahi kukata tamaa. Sasa ni mwanasheria, ni mtetezi wa haki za watoto na unyanyasaji wa kijinsia. Leo ni miaka 25 ya mfuko huu. Nimekuja kuwashuhudia kwamba mimi ni mazao ya mfuko huu. Lakini katika maisha yangu yote sitokubali na sitoweza kuacha vitendo kama vile anavyofanya baba yangu. Sitokubali kabisa, sitofumbia macho. Na hakikisha kabisa kwamba nitasimamia, nitatekeleza kila kitu.
Tupige makofi kina mama. Pa. Ah, sio hayo, sio hayo, sio hayo. Makofi ya ushindi ni moja moja. Pa. Inawezekana. Inawezekana. Angekata tamaa, Asingeweza kuvuka. Alianguka akainuka, alianguka akainuka, alianguka akainuka. Niwaombe, niwaombe mtoe shuhuda za safari zenu za maisha. Wasimulieni mabinti leo mmefikaje hapo mlipo. Hamjafika hapo kwa bahati mbaya. Na nataka niwaambie, EOTF peke yao hawawezi kufanya mengi, lakini tukishirikiana kwa pamoja tunaweza kuleta maajabu kama yoleta Rais wetu Samia.
Mtoto hachagui kuwa yatima, watoto hawachagui kuwapoteza wapendwa wao.
Mtoto hachagui kuwa yatima.
Tuimbe pamoja wakina mama, siku zote watoto hatuna upande, tunaimba pamoja jamani. Mtoto hachagui kuwa yatima, watoto hawachagui kuwapoteza wapendwa wao.
EOTF peke yetu tutafanya machache.
Kwa pamoja tutafanya mengi,
Kwa pamoja tutafanya mengi. Tuwe namna hii.
Tutafanya machache.
ila kwa pamoja tutafanya mengi. Tuimbe wote kina mama, tusimame jamani, vigelegele. Peperusha kanga yako juu mama. Twende na kina baba pia. Mloka chini, kwani mmekubali? Mmekubali watoto wanyanyasike?
Asante kina mama.
Tusimame wote pamoja. Twende.
Mtoto hachagui.
Mwandale jamani ameweza kufikisha malengo yake kupitia sisi sote.
Watoto wachagui. Hapo.
Twende. Vigelegele vya kutosha jamani. Mtoto hachagui kuwa yatima, watoto hawachagui kuwapoteza wapendwa wao.
Naondoka.
Mtoto hachagui kuwa yatima, watoto hawachagui kuwapoteza wapendwa wao.
EOTF peke yetu tutafanya machache.
Ila kwa pamoja tutafanya mengi.
EOTF peke yetu tutafanya machache.
Ila kwa pamoja tutafanya mengi.